Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Moja kati ya icon ambayo inatambulisha jiji la Dodoma, yani uzuri wake wa jiji la Dodoma, huwezi acha kuionyesha hii sehemu. Naitwa Man himself WENCE DMA, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media. Unaweza kuhala siku ni page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Kumbuka kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zina headline kila kona. Lakini kumbuka hii hapa ni Tigo Fiesta 2019, size yako levels ndio point ya msingi, na leo ndio ile tarehe ambayo pale Jamhuri Stadium vitakwenda kuwaka sana tena sana, kwa sababu wasanii wana vibes pamoja na mafans wana vibe. Kwa hiyo mida fulani hivi itakwenda kufanyika mida jioni na nini is not a case. Sasa hivi tutakwenda kupiga story na moja kati ya washikaji ambao wanapatikana kipande hichi hapa, jinsi gani wamejiandaa vipi na Tigo Fiesta 2019, kwa sababu siku ya jana tumempata Super Nyota ambaye anaweza kawa representative au mwakilishi wa jukwaa la Tigo Fiesta 2019. Shout out sana kwa my brother to another mother, naitwa Director KELVIN HENRY nyuma kamera ambaye anakamilisha mpango mzima. Cha msingi ni kuendelea kutulia hapo hapo ili kudondoshia madini. Tigo Fiesta 2019, size yako levels the point ya msingi. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawa.
Wakuita nani?
Je,
Kwanza umejiandaa vipi na msimu wa Tigo Fiesta 2019?
tumejiandaa poa mwanangu.
Umeshachukua tiketi?
Tiketi bado tunaenda kukata pale pale.
Ni mara yako ya ngapi au ndo mara ya kwanza?
Mimi ndo mara ya kwanza mwanangu.
Unatarajia labda kumuona msanii gani?
Marioo.
Na?
Marioo.
Kwa nini Marioo?
Ah, si ndo kijana ambaye anatisha sasa hivi kwenye game.
Nitajie nyimbo yake moja tu ambayo wewe unaikubali sana.
Ifunanya.
Ifu?
Nanya.
Nidondoshie kidogo tu mstari mmoja.
Sasa hiyo noma.
Au hatujajaliwa vipaji vile.
Hiyo noma, hatuwezi kuimba.
Oi nigga.
Inakuwaje?
Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa.
Shikopa mbaya.
Ile ile.
Au sio?
Yeah.
Kwanza nipe faida tatu za kushiriki kwenye matamasha ya burudani.
Cha kwanza kabisa ni kuwajumuisha watu kuwa pamoja. Cha pili kabisa huwa kuna michongo kama vile watu kufanya biashara na nini na kukutana na watu tofauti tofauti. Na kitu kingine pia ni kukuza mji.
Yeah, sure.
Yeah.
Shukrani sana mzee. Mtazamaji wa Live Africa Media bado anaendelea kupiga story na moja kati ya washikaji ambao wanapatikana maeneo haya hapa kujua wamejiandaa vipi na Tigo Fiesta 2019. Hello, mambo.
Poa, mzima.
Mzima. Kwanza umependeza.
Asante.
Kwanza unaitwa nani vile?
Happy.
Kwanza umejiandaa vipi na msimu wa Tigo Fiesta? Umeshachukua tiketi?
Ndio.
Mbona unajiogopa mama, shida nini?
Amna.
Unatarajia labda kumuona msanii gani usiku wa leo?
Marioo.
Kwa nini Marioo?
Namkubali.
Nyimbo yake moja tu.
Inatosha.
Inatosha. Kwa nini inatosha? Au ilikugusa kwenye mahusiano?
Naipenda.
Unaipenda? Ni fursa zipi ambazo umeziona kwenye msimu huu hapa Tigo Fiesta?
Tumepata wageni wengi. Dukani kama hivi tunapata wateja, wananunua makava, simu, wana flash.
Au sio? Hongera sana mama.
Asante.
And size yako levels ndio point ya msingi hapa jijini Dodoma, na hapa niko na mshikaji bana, inakuwaje?
Kama kawa ni fresh.
Birida mzee. Kwanza umejiandaje na Tigo Fiesta mzee?
Mi nadhani siendi kama shabiki, nadhani naenda kama artist vile.
Artist.
Yes.
Oh, sasa artist unakwenda kutumbuiza pale jukwani ama naje?
Yeah, hiyo ndo muhimu na hiyo ndo lengo.
Una ngoma gani mzee?
Almost ziko nyingi sana, lakini kwa zile ambazo zipo kwa watu ni chache. Kwa mfano kuna ngoma kama Umenikamata. Yani ni ngoma ambayo iko released na ndo ambayo iko current kwa sasa.
Labda unaimba mziki wa aina gani?
Nafanya freestyle lakini nafanya muziki wa kuimba. Wa kuimba R&B.
Freestyle ndondoshe kidogo tu mzee.
Okay. You and I, Miss die. Leo mzuka wake Masai, japo kuna wengi na Miss Katai. I love you baby till me I die. Nataka niseme ha.
Dop dop dop. Umetisha mzee. Labda ni fursa zipi ambazo umeziona katika msimu huu hapa wa Tigo Fiesta?
Okay. Tunapata wageni ambao ni artist kutoka Dar es Salaam wanafika madukani kufanya service zao za simu zao, kwa mfano cover, chaji, nini. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni kama fursa, ingawa ni ya muda mfupi, lakini ukipata picha nao ukaposti, watu wengi wanaongezeka zaidi, kwa sababu wanaona kama mtu fulani ameweza kutembelea pale, basi patakuwa pana kitu cha ziada ambacho naweza nikakitembelea pia.
Asante sana kwa time yako mzee.
Karibu sana.
TIGO Fiesta 2019, size yako levels ndio point ya msingi, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media na hapa pembeni niko na pacha wa Country Wizzy Country Boy, namzungumzia Nembo Mtata. Inakuwaje?
Kama kawa mambo nini?
Fresh mzee.
Safi.
Kwanza umejipanga vipi na msimu wa TIGO Fiesta leo?
Da, leo lazima kinuke, si unajua? No.
Timu yetu lazima ingie ama naje?
Ya, itajulikana hapo.
Itajulikana. Labda ni fursa zipi ambazo umekutana nazo katika msimu huu hapo wa TIGO Fiesta? Kwa hapa Dodoma lakini.
Da. Kwa hapa Dodoma toka hivyo ingia hivyo anza hivyo kuja Dodoma hapa. Hapa naona mambo yamebadilika, yani movement imekuwa kubwa. Ya, watu wameongezeka. Maana inakutanisha watu hapa karibu kama Singida, wote wamesogea hapa.
Labda nipe faida tatu za kuhudhuria matamasha makubwa ya burudani kama haya.
Unajua kama hapa ukimzungumzia Nembo Mtata, unamzungumzia Nembo Mtata afu kama manager.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa kama manager nikienda kuhudhuria kama kile, kuna kitu najifunza.
Yeah, sure.
Ya, kama uzoefu, movement zinaendaje. Ya.
Shukran sana mzee. Hamna noma, pamoja sana, tukutane mida fulani hivi, au sio?
Sawa sawa.